Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wa Mungu hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na maandiko yanavyosema. Neno la Mungu leo tutasikia kutoka Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Lakini hakuna neno lilositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu yupo katika safari ya kuelekea Yerusalemu. Ni safari ambayo ukisoma katika Biblia utakuta toka sura ya 9 Yesu alikuwa ameanza safari kuelekea Yerusalemu. Na watu wengi elfu elfu walimfuata ili kumsikiliza. Walikanyagana kwa ajili ya wingi wao. Wapo watu ambao wengine walitaka msaada, lakini kama ambavyo tunafahamu katika misafara ya Yesu, wapo watu ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kutafuta tu habari zake. Na pia kuna watu wengine ambao walikuja tu ili watafute namna ya kumpinga, watafute sababu au maneno ya kuweza kumpinga, na wengine walikuja ili wamtege kwa maneno. Kwa hiyo wapo wengine ambao walikuwa wametumwa na viongozi wa kidini au hata viongozi wengine ambao walikuwa wanahofu na uwepo wake. Na kwa sababu hiyo Yesu alikuwa amezungukwa na watu wa kila namna. Kama ilivyo leo pia, Yesu Kristo anazungukwa na wapinzani, wengine wanafanya vichekesho kuhusu habari za Yesu, wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya kujipatia fedha, wengine wanafanya sanaa, uimbaji, ngoma, dansi kwa ajili ya burudani, wengine wanafanya mihadhara ya kisomi ili kujipatia majina na vyeo na umaarufu. Kwa hiyo Yesu siku zote kama alipokuwepo duniani alivyozungukwa na watu wengi, ndivyo ambavyo mpaka leo Yesu Kristo amezungukwa na watu wengi. Watu wengi sana wanazungumza habari zake, wengine wanampinga, wengine wanamsifu, wengine wanamfurahia na kadhalika. Hapa katika mstari wa kwanza tunaona Yesu anaanza na maneno ambayo yana mguso mkubwa sana. Anasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Haya ni maneno ambayo ni mazito. Katika sura ya 11 tulimwona Yesu akiwa amezungukwa na Mafarisayo, na moja kwa moja aliweza kuwaonya uso kwa uso, akiwapa ole nyingi kutokana na maisha yao ya upotofu, maisha yao ya unafiki. Yesu hakuwaficha, aliweza kuwaambia dhambi yao moja kwa moja, wao pamoja na waandishi wa sheria. Na ndivyo ambavyo hata leo Yesu anaeleza wazi, na tunapolisoma neno lake, neno lake linaweka bayana juu ya maisha yetu, juu ya maisha ya watu, kwa sababu Yesu analileta neno lake ili kwamba watu wapate kuona ukweli na wapate nafasi ya kugeuka kwa kutubu dhambi zao ili waweze kumgeukia Mungu na kuponywa.
Sasa anasema jiepusheni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Unafiki ni chachu. Chachu ni kitu gani? Chachu ni kile kitu ambacho kina nguvu ya kuenea na kuambukiza na kina uwezo wa kushawishi, uwezo wa kuharibu, uwezo wa kubadilisha, uwezo wa kiasi kidogo tu kinaweza kikafanya donge zima au chakula kizima kiweze kubadilika na kuwa katika namna nyingine. Sasa katika matumizi yetu ambayo tunayo katika Kiswahili cha sasa, tunaweza tukasema inatumika wakati mwingine kama chachu njema kwa ajili ya kuweza kuleta ushawishi unaoweza kupelekea mabadiliko ambayo ni mema, lakini pia kuna chachu mbaya ambayo ndio hii ambayo Yesu alikuwa anasema kwamba jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Unafiki ni hali ya kujifanya kuwa katika hali fulani wakati ambavyo sivyo vile ulivyo. Kwa nje mtu mnafiki anajaribu kujionyesha kuwa mtu mwema, anaweza kaonekana kama mcha Mungu kama walivyokuwa Mafarisayo, wakati wamejaa uovu na upotofu katika mioyo na katika mienendo yao. Kwa Yesu aliweza kuwaonya wanafunzi wake, anawaonya kwamba huwezi kujifanya, unaweza ukajifanya kwa watu lakini sio mbele za Mungu. Kama ambavyo mpendwa mtazamaji, watu wote walikuwa wanaona Mafarisayo ni watu ambao wako karibu sana na Mungu, ni watu ambao maisha yao ni mazuri, lakini kumbe walikuwa wamefichika. Ni mpaka pale Yesu alipokuja ndiye aliweza kuwataja moja kwa moja, na nadhani hata watu wengine wakati ule huenda waliona Bwana Yesu mbona anawagusa watu ambao ni watakatifu, lakini Yesu alijua mioyo yao na wao wenyewe walijua maisha yao, na Yesu aliyafunua. Sasa Yesu anasema kwamba kama vile ambavyo hawa Mafarisayo leo wanawafunua, ndivyo jinsi ambavyo hata sisi hakuna jambo lolote ambalo litafanyika ndani, hata mahali pa siri ambalo halitafunuliwa au halitajulikana au halitakuwa wazi. Kwa hiyo anasema basi yoyote mliosema gizani yatasikiwa mwangani, na yote mlionong'ona katika vyumba vya ndani yatatangazwa juu ya dari. Ndivyo jinsi ambavyo neno la Mungu linasema. Na hata katika sehemu nyingine, mpendwa mtazamaji, katika Zaburi ya 139 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili, tunaona jinsi ambavyo neno la Mungu pia linaeleza kwamba Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Hakuna jambo lolote ambalo linapita ndani ya moyo wangu ambalo we Mungu hulijui. Unajua mawazo yangu. Ndivyo Mungu anavyotujua. Mpendwa mtazamaji, unaweza ukajificha kwa mwanadamu, kwa watu wengine, kwa rafiki zako na ndugu zako, au kwa familia yako, lakini sio mbele za Mungu. Mbele za Mungu sote tuko wazi, tuko uchi, hakuna kitu ambacho kinafichika. Mungu wetu hahitaji shahidi wa kueleza yale ambayo unayapitia, kwa sababu yeye anaona. Mpendwa mtazamaji, niseme iko kamera ya mbingu ambayo inakumulika popote pale ambapo upo na chochote kile ambacho unakifanya. Na hii Yesu alikuwa ameieleza kwa wanafunzi wake akisema, jilindeni msije mkaenenda katika maisha ya unafiki, ya kujificha, maisha ya kidini ambayo kwa nje unaonekana kama mtu ambaye uko mtaratibu, mtu ambaye unamcha Mungu, lakini we mwenyewe unajua kabisa kwamba ndani ya moyo wako mmejaa dhambi, ndani ya moyo wako mmejaa uchafu. Na Mungu anasema kwamba yeye anao uwezo wa kutubadilisha, anazo nguvu za kutubadilisha. Kwa hiyo kusudi lake Yesu Kristo ni kwamba ni bora tukawa wazi kwake ili tupate msaada. Kwa hiyo kama nilivyosema, mpendwa mtazamaji, kama tulivyoona hapo juu kwamba chachu kwa nje sio rahisi kuwadhani Mafarisayo kama walivyokuwa, sio rahisi kuwadhani kwamba ni wanafiki, kwa sababu walionekana kuwa wema, walificha maisha yao, uchafu wao katika mavazi yao, katika kutembea kwao, katika sauti zao zenye mvuto, sauti zinazotetema zikionyesha hali ya kuwa kiroho au hali ya kimbinguni. Kwa ratiba zao za kila siku unakuta wanafanya hiki, wanaenda labda katika sala, unawaona asubuhi, unaona mchana, unaona jioni, wamevaa mavazi yanayovutia marefu. Kwa hali yote ya nje unaona ni watu ambao wako safi, lakini Yesu Kristo anazungumza juu ya badiliko la kweli la ndani ya moyo. Mpendwa mtazamaji, tunaitwa na Bwana Yesu ili tuweze kubadilika, tusiwe watu wenye imani ambayo ni ya kujifanya. Imani ya kweli mbele za Mungu na kukubalika kwa kweli mbele za Mungu sio kule kujifanya kwa nje, lakini ni kule kuwa mwazi mbele za Mungu na kumruhusu kuweza kubadilisha maisha yetu. Na hicho ndicho ambacho kinasemwa habari za kubadilishwa na Yesu, kuokolewa, kutubu na kupokea msamaha wa dhambi zako na kufanywa mpya kutoka ndani mpaka nje ya moyo na maisha. Kwa kumalizia leo, mpendwa mtazamaji, ningelipenda kukupa nafasi ya kumpokea Bwana Yesu kama Bwana katika maisha yako, endapo hujawahi kufanya hivyo. Na kama pia uliwahi kufanya hivyo lakini labda umerudi nyuma na unataka kujitoa upya, Mungu anakualika au Yesu anakualika ili yeye apate kufanyika upya katika moyo wako. Maneno ya Mungu haya yamekuja kwako ili yakupe nafasi ya wewe kuweka uhusiano wako na Mungu wako binafsi na iweze kuwa katika mstari ambao ni sahihi, na hiyo ipo kwa njia ya kutubu na kupokea msamaha wa dhambi zako na kupewa uzima wa milele, ili Yesu Kristo afanyike kuwa Mwokozi ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu, afanyike kuwa Mwokozi wa maisha yako binafsi. Kama mpendwa mtazamaji, upo tayari unasema, sitaki kuendelea na maisha ya kujifanya, nataka badiliko la kweli kutoka ndani ya moyo wangu, utanifuatisha katika sala hii, kwa sababu Bwana ni mwema ambaye yupo ili kuweza kukusaidia. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maneno yako. Ninatambua Bwana kwamba mimi ni mwenye dhambi na kwamba wewe unaujua moyo wangu na hakuna kitu ambacho kimefichika machoni pako. Ninatubu sasa Bwana mbele zako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninaomba unitakase, unibadilishe kutoka ndani ya moyo wangu, ili maisha yangu yote Bwana yapate kuwa safi kutoka ndani mpaka nje. Ninakushukuru kwa upendo wako. Ninakushukuru kwa kunikubali. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Mpendwa mtazamaji, kwa sala hii ambayo umeifanya, Mungu ni mwaminifu, kwa sababu saa ya wokovu ni sasa. Mungu na akubariki. Naendelea kusikiliza chaneli yetu ya YOSH TTV kwa msaada zaidi.